Sehemu ya roho yake hatobaki nayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, pamoja na imani, pamoja pia na ahadi zile, kuna vitu vingi natakiwa uvikalie macho. Bwana tusaidie sana. Vitu vyote unavyovijua uvikalie nini? Macho. Akasema kama hutoniona hupati kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu vingi sasa, tunazo ahadi nyingi tumeandika kwenye madaftari mpaka sasa hivi tumeshaona kwamba Mungu hajibu, lakini tatizo si kwamba hajibu, ila tatizo hatujavikalia macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujavikalia macho. Mtihani aliyopewa ni kwamba kama utaniona. Na kitu cha ajabu, aliondoka akiwa anamuona, anaangalia hajamwachia kitu chochote, ikabidi apige kelele. Pamoja na kukaa macho, ukisubiri, kuna hatua pia ya kupiga kelele, ewe Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akapiga kelele. Alivyopiga ile kelele, kuna kukesha sasa kwa kuatamia kile kitu ulichoambiwa na Mungu. Ukeshe, na pamoja na kukesha usikae macho hivi kama muwanga bila kuongea. Baada ya hapo pige kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga kelele, kesha na upige kelele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asubuhi, mchana na jioni, kila majira na kila wakati Bwana, umwaminifu Bwana,
Akamwambia, kama ukiniona, kama ukiniona wakati naondoka, lazima utapata, ila usiponiona hupati kitu.
unanilinda kila leo Bwana, unanichunga kila wakati Bwana, umwaminifu Bwana,
Wametembea muda mrefu, miaka mingi, lakini baada namwambia, hajasema Bwana wewe sasa unajua wewe ni rafiki yangu, hivyo hivyo pamoja nao mimi nitakuachia ukiniona.
kila siku, kila saa Baba,
Kwa Mungu na Mungu wetu ndivyo alivyo.
Baba, umwaminifu Bwana, kila siku Bwana,
Tukeshe, tuwe macho. Alafu baada ya hapo tumetoka kwenye imani, tunaenda sasa kukalia macho kile ambacho Mungu amefanyaje, ametuahidi.
saa Baba, Baba, inua mikono mbele za Bwana, mwambie tena Yesu.
Tumetoka kwenye imani, tuamini kwamba Mungu yupo na atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ila mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na atakaposita moyo wangu huna furaha naye. Tumetoka sasa kuamini alichokisema, tunaingia sasa kukikalia macho, tukisubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukishatoka sasa kusubiri, hebu tuingie sasa kwenye kuthubutu.
Mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana,
Tunavuka hapa mara moja ili twende kuomba. Tunaenda hapa hapa kwenye Wafalme wa Pili, ni hata sikusoma, ni sehemu ambayo tumezoea tu ili tuende na muda.
umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana,
Wafalme wa Pili sura ya 7 na mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakamsemeza, mbona tunakaa hapa hata tufe?
wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana, wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa, tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Bwana tusaidie sana. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amesikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa, wakakimbia. Tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hawa majamaa wakoma wakasema tukibaki hapa tunakufa. Wakasubutu, tukibaki hapa tunakufa, tukienda mjini tunakufa kwa njaa. Bwana tusaidie sana. Kipindi kile wakoma walikuwa wanatengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wametengwa hata na nchi, wametengwa pamoja, wametengwa na nchi kwa sababu ilikuwa ni amri wakoma Watengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa kama ilikuwa ni amri na ni maandiko wakoma watengwe, wale majamaa wakoma walitengwa pamoja na Mungu. Bwana tusaidie sana, kwa sababu ni sheria iliamuliwa kwa na Mungu, kile kitengo chake, kutengwa kwao kulikuwa Mungu alikuwa anakubaliana nao. Kwa wakoma wakakaa wakasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kule wanakufa na njaa, ila wakainuka wakoma majasiri hao wanne. Bwana tusaidie sana. Kama ni kufa, kama ni kufa tutakufa. Kama ni kutengwa, tumetengwa na watu na tumetengwa na Mungu. Bwana tusaidie sana. Lakini tukibaki hapa tunakufa. Wakanyanyuka na ule ukoma wao. Mungu alivyoona wale wakoma pamoja na dhambi zao, Bwana tusaidie sana, akasema pamoja ni wakoma, ila wametumia imani ya ujasiri kwamba twende tukafie kule mbele. Bwana tusaidie sana. Wakasema kule mjini tutakufa na njaa, kule nako Washami watatuua, lakini twende kule.
Inua mikono mbele za Bwana, mwambie Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, haleluya.
Wakanyanyuka kwenda kupigana na adui. Bwana tusaidie sana. Wakoma wanne wakatembea, wakatembea, wakanyanyuka.
Mwadhimishe Bwana, mwambie Yesu anastahili, anastahili Bwana, anastahili Bwana, anastahili Bwana, anastahili Bwana.
Mungu uone Mungu alivyo wa ajabu sana. Bwana tusaidie sana. Kuna watu wanasema kwamba kwa sababu eti vile vidole vyao kwa sababu vilikuwa vimekatika katika tu akitembea hivi ndio maana kishindo kilikuwa kinasikika kule, lakini sio kweli.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu anastahili, anastahili kusifiwa. Wewe ni kila kitu kwangu Bwana,
Mungu alibadilisha. Bwana tusaidie sana.
unastahili Yesu, nguvu Bwana,
Yaani mmoja wanne, mmoja kikanyaga hii akitembea kule wanasikia pum, kama vile risasi ya nani ya kifaru.
wewe ni kila kitu kwangu Bwana.
Bwana tusaidie sana.
Adhimisha Bwana, mwadhimisha Bwana, mwadhimisha Bwana.
Yaani akitembea tu akikanyaga anasikia kama bunduki inalia pum.
Robo shaka ya mandira masaya, robo sakataya, robo saya, riamanda, robo sakataya, ramamamamanda, robo sataya, ramamamamanda, robo sataya manda, robo sataya.
Basi pale Washami wakaanza kukusanyana, wanaitana wataalamu wa jeshi. Hebu njoo mtaalamu wa jeshi usikie hii sauti unasikia hii ni bunduki gani? Bwana tusaidie sana. Wataalamu wa jeshi, mkoma akipiga nasikia mpaka mtaalamu wa jeshi anachanganyikiwa.
Mwambie Bwana, mwaminifu Bwana.
Hivi ni nini? Unasikiaje wewe umesomea mizinga? Anasema hapana, sijawahi kusikia mizinga kama hii. Inaonekana mfalme wa Israeli ameita wafalme mpaka wa Misri ndo wamekuja na bunduki na silaha kupigana na sisi. Bwana tusaidie sana. Wakoma hawa wakasema, wakinyanyuka, wakinyanyuka, wanamuuliza sasa, wewe unasemaje? Unauliza tena, ndio wanaongeza. Akipiga ni tu mpaka wanatetemeka. Masifuria ya wali wakaacha, masifuria ya maharage wakaacha. Bwana tusaidie sana. Yaani kwa kishindo cha wanaume hawa wanne, tena wadhaifu, tena wenye ukoma. Bwana tusaidie sana. Pamoja na dhambi waliokuwa nao ya ukoma, Bwana tusaidie sana. Wakasema tutanyanyuka, tutaondoka, tutaenda, tutaenda, tutaelekea kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kusubutu, kusubutu. Inatakiwa hata adui ajue kwamba kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wamezoea kwamba Bwana ukoma, Elizabeth Kapalila alikuwa na ukoma, ana ukoma.